Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Je, umewahi kushika ncha za baadhi ya vitu kama vile jokofu la umeme au deki ya TV na kupatwa na mshtuko wa ghafla ambao unaweza kukushtua mkono na sehemu nyingine za mwili? Karibu tujadili mada ya umeme tuli, yaani static electricity. Kiufupi, ili kitu kiwe katika hali ya kuchaji inakibidi kipoteze au kipate kiwango fulani cha electron ukilinganisha na kile kilichopo. Kwa minajili hii, kuna njia kuu tatu ambazo kitu kinaweza kuchajiwa au la. Njia ya kwanza ni msuguano, yaani charging by friction. Endapo vitu viwili vitasuguana pamoja, chaji tuli huweza kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine. Mfano rahisi wa kuchaji kwa msuguano ni pale ambapo kitana kilichotoka kuchana nywele kinapopitishwa juu ya vipande vya karatasi na ghafla vipande vya karatasi vinarukia juu ya kitana. Msuguano baina ya kitana na nywele huzing'oa elektroni zilizopo katika nywele na kuzihamisha katika kitana. Hivyo basi kitana hupokea chaji hasi, yaani negatively charged, na pindi kipitishwapo juu ya karatasi, vipande vya karatasi huruka kutoka kwenye kitana kutokana na vipande hivyo kuwa na kiwango kidogo cha electron na hivyo kuvifanya kuwa sawa na ncha chanya. Jambo la kuzingatia ni kwamba katika insulator chaji hukaa sehemu moja tu, lakini kwa vitu vyenye mpitisho yaani conductor, chaji hugawanywa sawa juu ya uso wa mpitisho, juu ya uso wa kipitisho yaani conductor. Njia ya pili ya kuchaji ni kwa kugusa moja kwa moja. Njia hii hufanya kazi vema kwenye vipitishi yaani conductor. Endapo vitu viwili vyenye kupitisha umeme yaani conductors vitagusana, chaji huweza kuhama kutoka kwenye kitu kimoja hadi kitu kingine. Njia ya tatu na ya mwisho hufahamika kama induction, yaani charging by induction. Njia hii haihusishi kugusana au kusuguana, bali vitu huweza kuchajiwa kwa kusogeleana tu. Katika induction, kitu chenye chaji husogezwa karibu na kile kisichokuwa na chaji na kufanya aina moja ya chaji kuvutwa upande mmoja kuliko mwingine. Kisha upande mmoja huruhusiwa kupitisha chaji kwa kuwa sawia, yaani neutral. Endapo kitu kilichokuwa na chaji kitaondolewa baada ya hatua ya earthing, kitu kilichokuwa hakina chaji hubaki na aina fulani ya chaji. Kifaa kiitwacho gold leaf hutumika kutambua aina ya chaji katika kitu fulani. Kifaa hiki huwa na mhimili wenye umbo V kwa chini ambalo hufunguka kipindi kitu chenye chaji fulani kisogezwapo karibu na sahani ya juu. Ili kutambua aina husika ya chaji katika gold leaf, gold leaf huchajiwa kwanza kwa njia ya mgusano au induction, kisha kitu chenye chaji husogezwa karibu. Endapo kitu kilichosogezwa karibu kitakuwa na chaji inayofanana ile ya gold leaf, umbo V litafunguka zaidi, lakini chaji ya kitu kilichosogezwa ikitofautiana na ile ya gold leaf, umbo V itajifunga zaidi. Je, unahisi ni maeneo gani unaweza kupata chaji tuli, yaani static electricity? Tuandikie katika kurasa zetu. Usisite kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kupakua app ya Smartdarasa Play Store ambayo ni bure kabisa. Karibu sana Smartdarasa.